Kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo kesho dhidi ya Yanga Princess. Na sasa ni wakati wa Yanga Princess, Coach Seba pamoja na nahodha Amina Bilali wako hapa nao pia vile vile watakuja watatueleza kwa upande wa Yanga Princess maandalizi yao yakoje, lakini wakizungumza kiufundi zaidi kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo kesho. Kumbuke kwamba ni mchezo wa ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite ambao watachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 za jioni na hautakuwa na kiingilio. Coach Seba, karibu sana katika mkutano huu na waandishi wa habari. Tunatazamia mechi ya kesho dhidi ya Simba Queens, mchezo mwingine wa ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite. Kwa upande wenu maandalizi kiufundi yako namna gani?
Nashukuru sana kwa kufika hapa mabibi na mabwana. Tuna mchezo mgumu kidogo wa ligi ya dabi. Ligi ya dabi huwa si mechi rahisi, na ligi ya dabi ina impact yake. Lakini kiufupi ni kwamba timu kama timu ya Yanga Princess wamejiandaa, tumejiandaa vizuri kwa kujua kwamba tunacheza na timu ambayo imetoka kwenye mashindano makubwa sana. Kwa hiyo wenzetu wana uzoefu wa kukutana na mashindano makubwa, lakini na sisi kama timu ambayo inafuata kwa ukubwa kwa ndani ya nchi tumejipanga kucheza kuikabili hiyo, na tumejipanga vizuri kucheza mechi hiyo vizuri kesho.
Mchezo wa mwisho ulikuwa na Simba Queens na mchezo wa kwanza mnakutana uko na Yanga Princess. Unaingia namna gani kwenye mchezo huu?
Cha kwanza kama mwalimu na iheshimu Simba kwa sababu kwanza ndio wachezaji ambao wanawafahamu zaidi na wao wananifahamu mimi. Upande wa pili huko kwa Yanga Afrika ni kwamba nimeenda sina muda mrefu, nimecheza mechi moja tu, mechi ya pili na Simba. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwangu kwa sababu ni kwamba chemistry ya kikosi changu mpaka sasa hivi sijaikaa, sijajua vizuri, haijakaa vizuri. Kwa hiyo ndio maana nasema mechi ni ngumu, ila kwa sababu ya dabi technically kwamba nitarekebisha timu according na situation ilivyo, lakini mechi ni ngumu kwa sababu wale wamekaa pamoja muda mrefu zaidi kuliko, yani wale nimekaa nao muda mrefu zaidi kuliko hawa upande wa pili nilipo.
Maswali kwa Coach Seba kama yapo.
Na kocha Seba, kama ulivyosema kwamba kikosi chako bado hakijakaa kwenye mwaliko vizuri, labda kuiendo hiyo pressure kuelekea mchezo wa Simba, unafanya jitihada gani kuweza kuhakikisha basi wachezaji wako wanakuwepo mchezoni na vile vile unapata ushindi katika huu mchezo dhidi ya Simba?
Application kama ya mpira ipo tu kama kawaida ilivyo, ni kwamba tutacheza kwa umakini na watoto nimewaambia kwamba wacheze kwa umakini, wacheze na timu ambayo ina level kubwa. Kwa hiyo ni kwamba na wao wenyewe wanajua umuhimu wa mchezo huo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kifundi na kimbinu tutakuwa tunarekebisha kufuatana na hali halisi ilivyo, lakini kiufupi watoto nimewaambia namna ya kucheza kwamba ni timu kubwa na wanacheza timu ambayo ina uzoefu na wana wachezaji wamekaa pamoja muda mrefu, tofauti na mimi ninavyofahamu wao.
Swali lingine?
Coach, mnaenda kwenye mechi kesho, lakini haukuhusika kwenye kukiandaa kikosi kwa maana ya kwamba haukuwepo kwenye timu. Mwalimu aliondoka, yeye ndo alihusika moja kwa moja kwenye kuisuka timu na kuelekea msimu mpya. Lakini bahati nzuri umeenda katika kipindi ambacho msimu ndo umeanza, bado mbichi. Mnaenda kwenye dabi kesho na ulikuwa upande wa pili. Kwako inakuia ugumu kiasi gani kuweza kuitengeneza timu ambayo kesho inaenda kuleta ushindani? Lakini unachukuaje hiyo kama ni advantage kwa kwenda kuwafundisha wachezaji ambao pengine hujawatengeneza wewe ama hujawaandaa huko mwanzoni na mnaenda kucheza dabi kesho?
Hiyo ni changamoto ambayo nakutana nayo kwa maana kwamba nikiwa ndani ya mashindano natengeneza timu ambayo nimeikuta. Kwa hiyo ni kwamba kama nilivyosema kwamba mbinu na ufundi ndio utakaotumika kuwaelekeza, lakini kiufupi hiyo ni changamoto kubwa, na kwa sababu niko ndani ya kipindi cha usajili, maana tutakuwa naangalia kwamba kwenye timu yangu ina mapungufu haya na haya. Kwa hiyo nitakuwa nafanya usajili ndani ya ligi ikiwa inakwenda.
Swali lingine?
Coach, msimu uliopita Coach, msimu uliopita ulikuwa Simba Queens katika michezo ya dabi miwili uliweza kudondosha pointi 4 dhidi ya Yanga Princess.
Ongeza sauti kidogo.
Msimu huu upo Yanga Princess, unaenda kwenye dabi yako ya kwanza ukiwa upande wa pili. Kwako kuna faida na kwa namna gani? Msimu uliopita ulikuwa unajua mapungufu yako yalipelekea ukadondosha alama 4 kwa Yanga Princess. Msimu huu upo Yanga Princess umepigana Simba Queens.
Changamoto nzuri ni kwamba kwa kazi yetu ilivyo ni kwamba leo unaweza kushoto, kesho kutwa ukawa kulia. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba nilikuwa kushoto, nimekuja kulia. Kiufupi ni kwamba ni changamoto mojawapo nzuri, lakini kazi ya coaching ni kwamba huwezi kucoach Timu moja, na kazi ya coaching huwezi kucoach mchezaji mmoja, una coach timu, kundi mpaka mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kifupi ni kwamba nimejipanga, nilichukua point mwaka jana nikiwa upande wa Simba, naangalia uwezekano wa kuchukua point tena nikiwa upande wa Yanga.
Swali lingine?
Mwalimu, kwa kauli yako ya kutokuifahamu timu vizuri ukiwa umecheza mchezo mmoja tu, tutarajie nini kuelekea kesho, mchezo ambao utakuwa umefungwa zaidi kwa maana ya kuwa reactive baada ya kuona nini mpinzani atakileta, au tutegemee kuiona Yanga Princess ambayo muda wote itakuwa iko tayari kwenda kupambania matokeo, kwa maana kucheza aggressive na kuona namna gani wanaweza kuwa bora mbele ya wapinzani?
Kama swali linajirudia, nimesema hivi ni kwamba wachezaji nimewaweka tayari wakiwa wanajua wanacheza na timu ya namna gani. Kwa hiyo aggressiveness inakuja na ukubwa wa game ilivyo. Kwa hiyo tutakwambia kifundi, yani tactically, technically tutakuwa tunabadilisha timu accordingly game inavyokwenda. Nafikiri narudia rudia sana kusema hivi.
Swali moja la mwisho kama lipo kabla tujaelekea kwa nahodha. Swali moja kwa coach kama lipo. Coach, nashukuru, naomba kupishana na nahodha. Amina, karibu kuelekea kwenye dabi ya kesho dhidi ya Simba Queens. Kwa upande wenu wachezaji, mmepanga namna gani?
Asante. Assalamu alaikum. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko vizuri. Tumejiandaa vizuri na kila mchezaji ana morali na yuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Natumaini pia kwa upande wa benchi la ufundi wametuandaa vizuri na wamefanya matayarisho vizuri kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri mchezo wa kesho. Natumaini kesho itakuwa ni mechi ya ushindani. Na kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na tutaenda kucheza vizuri kuhakikisha tunapata matokeo.
Swali kama lipo kwa nahodha Shomari.
Amina, mmekuwa hamna historia nzuri na Simba Queens hasa kwa kupoteza takriban michezo 9 kati ya 10 mnakutana nayo. Kuelekea mchezo wa kesho, pressure ikoje, na wewe kama nahodha unatumia nafasi gani kuweza kuhakikisha kuwashusha pressure wenzio, basi katika mchezo huo mnaibuka na ushindi?
Nikizungumzia hii ni kweli kwa muda mrefu tumekuwa tukipoteza michezo mingi kati yetu na Simba. Lakini nakumbuka msimu ulioisha tulifanikiwa sisi kuchukua ushindi. Na kwa upande wa wachezaji hawana pressure kabisa, morali yao iko juu na kila mchezaji yuko tayari kuhakikisha kesho anafanya vizuri. Na nikiwa kama nahodha wa wachezaji, tangia tunajua kwamba tunaenda kukutana na Simba Queens, kila mchezaji anaongelea kwamba ataenda kucheza kwa kujitoa, kwa kupambana, kuhakikisha tunafanya vizuri, kuhakikisha tunacheza vizuri ili tuendelee kufanya vizuri katika mechi zinazofuata.
Uwepo wa kocha mpya kwenu unawapa nguvu gani au hamasa gani katika mchezo wa kesho kupambana na Simba Queens?
Kuwepo kwa kocha mpya ni inaweza kutupa nguvu na pia hamasa. Kutokana na mchezaji nadhani muda wote unatakiwa uwe tayari kama vile mwanajeshi anapokuwa vitani. Kwa hiyo kwa upande wetu tumempokea vizuri na kwa mimi namfahamu kocha Seba ni kocha mzuri, ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo natumaini tutaenda kufanya vizuri.
Swali moja la mwisho kwa nahodha kama lipo.
Dizo Kiki kutoka Sport Extra. Huwa kunakuwa kuna tofauti ipi hasa kwenye mechi ambazo huwa mnakuwa mnacheza kwenye ligi ya wanawake? Mkikutana na Fountain Gate alafu mnakuja kukutana na Simba, ni kipi ambacho kinakuwa kinafanya kunakuwa kuna tofauti kwenu ninyi kwenye morali pamoja na kutafuta ushindi?
Utofauti upo kutokana na Simba ni timu kubwa, lakini pia ni timu nzuri. Inapotokea tunakutana Simba na Yanga ni maanake zinakutana ni dabi. Kwa hiyo tofauti upo kutokana na mapokeo, Ya mashabiki, mapokeo ya Watanzania tunapokutana Simba Queens na Yanga Princess inakuwa ni mechi kubwa Tanzania. Kwa hiyo tunaposema tupo katika maandalizi, lazima tunajiandaa tofauti zaidi, kwa sababu tunaiamini Simba ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, kwa hiyo lazima ujiandae zaidi.
Asante. Ilikuwa ni swali la mwisho kama ambavyo tumesema, na huu ni mkutano ambao umekamilika kwa kuwasikiliza pia upande wa Yanga Princess kuelekea kwenye dabi hapo kesho. Yanga Princess ambao watakuwa ni wageni wa Simba Queens. Tukutane Benjamin Mkapa saa 11 za jioni, hakutakuwa na kiingilio. Asanteni wale ambao mlikuwa mkifuatilia majumbani, lakini asanteni pia wale ambao mmeweza kufika hapa. Asante coach, asante captain, tuwatakie kila la heri pia kwenye mchezo wa kesho.